Rigathi Gachagua amedokeza kuwa wanaandaa mikakati kabambe kuhakikisha kuwa athari za mafuriko hazijasababisha madhara makubwa kwa Wakenya, huku akieleza kuwa ushirikiano na Wizara ya Barabara wataanza kukarabati barabara ambazo zimeharibiwa na maji. Akizungumza kaunti ya Tana River wakati wa kusambaza msaada kwa waathiriwa mafuriko, amepongeza juhudi zinazotiwa na kaunti kukabiliana na mvua ya masika ya El Nino.
Kwa lengo la kuhakikisha kuwa taifa la Kenya halijakadiria hasara kubwa kufuatia kuonya kwa mvua ya masika El Nino, Naibu Rais Rigathi Gachagua ametangaza kuwa tayari wameanzisha mipango ya kuzikarabati barabara ambazo zimebomolewa na mafuriko.
Rais wetu William Ruto amehuzunishwa sana na zile shida mmepitia, amepiga pole, lakini juu ya hayo ametuagiza kama watu wake wa mkono tuhakikishe ya kwamba hakuna Mkenya yeyote atakufa kwa njaa kwa sababu ya mambo ya mafuriko. Juu ya hayo ameagiza waziri wake wa barabara kuhakikisha ya kwamba barabara zote ambaye zimekatika zimelegezwa, ndio watu waweze kufikiwa na msaada na kufikiwa na chakula.
Waziri wa barabara Kipchumba Murkomen kwa upande wake ametangaza kuwa wizara yake itatenga bilioni 1 kufanikisha ukarabati huo pamoja na ujenzi wa miundo msingi ambazo Wakenya watapoteza kupitia mafuriko haya.
Hivi sasa tume restore many of the places except tumebakia pale, nilikuambia Mheshimiwa Naibu Rais pale Habaswein, ambaye saa hizi tunapambana kuhakikisha tumeunganisha barabara iweze ikafika mbele. Barabara hapo kwa Madogo unaona ile washout, tumeweka njia kidogo ya kusaidia kuleta chakula na watu kupita kwa muda huu. Tumesema pia pale tuko na shida, tulikuwa na shida pale barabara ya Bangale kuja Madogo pia kulikuwa na washout, tumefanya kazi, tumerestore.
Wamesema haya wakati wa kusambaza misaada kaunti ya Tana River, viongozi hao wakitoa wito kwa wakazi kuhama maeneo ambayo ni hatari na kuelekea nyanda za juu.
Nataka kushukuru governor, ameanzisha program ya cluster program. Hii cluster program ni kuwatoa watu kutoka huko mtoni awalete huku juu. Tunataka kukueleza tafadhali usupport hii program kwa ile mambo ya housing, ili hawa watu ambao kwa kila mara wako huko mtoni tuwatoe permanently, tuwalete katika vijiji wakae, ili tuondoke na kero la haya matatizo ya maji.
Mimi nataka nimwambie gavana, hiyo programu yako ya clustering tunaiunga mkono. Mshikane na watu wetu wa housing ndio ijengwe ile affordable, watu watoke zile area ambaye ziko chini wakuje juu, ndio hii shida ikitokea wasipate madhara.
Ruga Ival, Look Up TV.
Na kwingineko, mtazamaji, katibu mkuu wa chama cha wauguzi